And in the blue corner, let's welcome Abdul Razak Kazumari.
Yeah, Kula Manondo. Get you up ready to go to a place where nobody can rumble. Repping the continent, show me you dominant, Danny Bongo. I'm knocking out anyone standing in front of me, we in the jungle. You wanna gamble? Kula Manondo. Get you up ready to go to a place where nobody can rumble. Repping the continent, show me you dominant, Danny Bongo. I'm knocking out anyone standing in front of me, we in the jungle. You wanna gamble? I'm ready for war. BFC. I'm ready for war. I'm ready for war.
Ladies and gentlemen, this is a light welterweight, 60 kilos. We would like first to introduce our judges for this bout. Judge number 1, Ali Bakari Champio. Judge number 2, Josmo Mlundwa. And judge number 3, Pendo Njau. Our referee for this fight is Ramadan Gifasto.
Mimi nipo kwa sababu yenu nyinyi, mimi ndio referee wenu, sawa? Black black, boxing boxing. Na ukicheza ukimpiga mwenzio chini ya belt kwa makusudi, nitakukata point. Sawa? Nawatakia mchezo mzuri.
Vipi pia glavu kishazitundika utatamani kuwa mwamuzi?
Da, bwana, la sijajua baadaye kwa sababu mipango niangalie niendaje baadaye, kama nitakuwa mwamuzi au nitaangalia biashara zingine za kufanya. Maana da, lakini ndio hivyo bwana, wanakuambia bwana, mchezo ukishaingia kwenye damu na kushakuisha kwenye damu.
Shaka kwenye damu.
Unaweza ukashaanza kuacha ngumi lakini bado unazipenda tu kwenye
Seconds out, round 1.
Jeruhiwa na Simba, unatakiwa ufanye nini?
ya. Yaani bondia kama yule ili ucheze naye vizuri, ili umpoteze kwenye njia zake, uwe mtu wa footwork. Ukiwa unatembea unampoteza kila wakati, anavamia kamba tu. Unampeleka kwenye kona na unatoka naingia kwenye kamba. Kwa hiyo akifanya mara mbili mara tatu basi hawezi tena kufanya, anatulia. Lakini ukifuata mchezo wake lazima atakusumbua.
Yeah.
Inabidi umtoe kwenye mchezo wake umuingize kwenye mchezo wako ili afuate mchezo wako umpige vizuri unapotaka wewe. Lakini ukimfuata mchezo wake anakuharibia.
Mpige vizuri.
Kwa sababu huyu kuna bondia mmoja hivi kama unamjua yule Malawi anaitwa Fili.
Unaweza kuona yeah.
Yule ndio vurugu vurugu.
Vurugu vurugu.
Kwa hiyo wengi wanamkosea kwa sababu wanamfuata kwenye formula yake ya mchezo. Lakini mtu kama yule utakao mtoe umuingize kwenye mchezo wako ili umpige vizuri.
Sani pambano hilo kali kabisa. Emmanuel Patrick yenye bukta nyekundu na rangi za njano za dhahabu, lakini pia na Abdulrazak Kazumari mwenye bukta ya blue. Ni pambano ambalo inaonekana wamepaniana sana, na nipata nafasi ya kwenda kutembea katika kambi ya Emmanuel Patrick, alizungumza mengi sana ya kumtisha Abdulrazak Kazumari, na nafikiri wanafahamiana kwao, wamepaniana zaidi, na hiyo yote inatokana na kupanda katika ulingo mkubwa kama huu.
Sana sana Mpiza.
Sio mchezo, kila mtu anataka kuonyesha yeye ni mbabe.
Anatafuta njia ya kupita. Kwa hiyo ameona njia mpita kama hii, lazima aoneshe kazi yake alofanya. Kwa sababu wengi watatafuta chance kama hizi, maukumi mkubwa kama huu, lazima atoe nani jitihada yake zote mradi afanye vizuri ili aendelee kucheza.
Unaweza kuona stance ya Emmanuel Patrick mwenye bukta nyekundu amestendi kwenye southpaw, lakini pia kwa Abdulrazak Kazumari stance yake ni orthodox.
Orthodox.
Ndio maana tumeweza kuona kuna mpishano wa jabu zao kwa sababu wamesimama tofauti. Hii inaweza ikamfaidisha nani kwa namna ambavyo inavyoonekana kwenye huu tofauti wa stance ya usimamaji?
Yaani kwa huyo Southpaw. Southpaw ni bondia mmoja hatari sana kwa sababu Orthodox na Southpaw, Southpaw muogope sana kwa sababu yeye ukiwa Orthodox anakuona upo karibu sana. Ila wewe ukiwa Orthodox na Southpaw ipo mbali sana. Kwa hiyo anaweza akatumia advantage ya kupiga muda wote na usijue na kupiga na ngumi gani, kwa sababu anakuwa yeye huwa anakuchezea, anaye unakuwa karibu sana na yeye. Ila wewe unakuwa upo mbali kumfikia yeye. Sasa ili umfikie unatakiwa uwe mjanja sana.
Okay. Kutokea Dragon Gym kuelekea katika raundi ya nne na ya mwisho. Nikukumbushe mtazamaji wa TV3, hii ni moja kwa moja kutokea Masaki. Huo ni Abdulrazaki Kazumari kia katika kona yake ana hema kweli kweli. Kumbushe mtazamaji wa TV3, hilo ni pambano letu la pili usiku wa leo, usiku wa Bongo Fighting Championship.
Amechoka sana. Labda
Ni pambano kali kati ya Emmanuel Patrick dhidi ya Abdulrazak Kazumari, pambano la uzito wa kilo 60 light welterweight.
Second round, round 4, final round.
Tuenda katika raundi ya tatu, ya nne na ya mwisho. Katika
Yeah. Pamoja hadi huyu mrefu natumia kutumia urefu wake.
mrefu sana Emmanuel Patrick, lakini ameshindwa kuwa na faida.
Mwenzie kaamua kucheza sasa. Anampiga vizuri sana.
Na nafikiri atakuwa ameelekezwa kwenye kona yake Abdulrazak Kazumari kwamba tumia hii raundi ya mwisho kutembea zaidi.
Kutembea umpige vizuri. Na kwa hiyo anafanikisha jambo lake. Kwa sababu anakuja kama roboti, anakutana nazo. Anakutana nazo. Yeye mrefu anakuwa mfupi sasa.
Anakuwa mfupi, inabidi amfuate sasa.
Inabidi amfuate yeye kwa ufupi wake. Sasa inatakiwa atulie, angetulia vizuri tu kwa sababu yeye ana nguvu na ametumia urefu wake vizuri, angeshinda pambano kwa makini sana.
Kuna kazi kweli kweli. Kila mpango hapa wanaokuja nao Abdulrazak akitaka kupanga, Emmanuel Patrick anaingia kwa nguvu. Imekuwa mpango sasa Abdulrazak unaharibika. Na hiyo pia ni shida yake, naye pia anashindwa kutengeneza zile footwork za side to side, pembe kwa pembe, zingemsaidia zaidi.
Yeye pembeni yeye. Angefanya ingemsaidia sana. Kama vile anavyo scroll na scroll jabu vizuri.
Jabu za Emmanuel Patrick naona zote zinaogelea tu, hazifiki popote.
Zinaogelea, zenda hewani. Mwenzie anampata.
Na alitamba zaidi Emmanuel Patrick kama ataonyesha mchezo bora leo, lakini mambo yamekuwa ni tofauti kabisa.
Mambo magumu kwake. Taizo alikuwa na haraka sana kutaka KO. Lakini angetafuta kucheza angepata KO vizuri kwa sababu ana nguvu na mrefu.
Ana nguvu.
Sasa hiyo alikuwa anapapala kuitafuta KO mapema na dakika mwisho inakuta sasa tayari ameshachoka. Na mwenzie huwa anamkimbia kimbia. Anamwambia tumia akili. Anajiamini kabisa.
Ameamini. Unajua
Kashamuona kabisa kama huyu sasa ana nguvu lakini nguvu yake anashindwa kuzitumia.
na ana nguvu na ni mrefu.
Ni mrefu lakini anashindwa kutumia urefu wake, anashindwa kutumia nguvu zake.
Mchezo mzima wa Emmanuel Patrick umevurugika kuanzia raundi ya kwanza. Hapa anapocheza ni anachezea uzoefu, lakini mpangilio wake wote wa kucheza mchezo umevurugika, na hii imekuwa ni msaada sana kwa Abdulrazak Kazumari. Ametumia fursa ya kuweza kutumia ile pressure ambayo amekuja nayo Emmanuel Patrick.
Safi safi.
Raundi ya nne imemalizika wakitunishiana sasa.
Imeisha. Bado nataka kupigana.
Raundi ya nne imemalizika, pambano kali kati ya Emmanuel Patrick dhidi ya Abdulrazak Kazumari.
Ah bwana hawa walipaniana sana.
Paniana sana.
Sana, pambano zuri walipaniana kwa sababu pambano limeisha lakini bado wataendeleza kupigana.
Na hii ni Bongo, na hii ni Bongo Fighting Championship kutokea katika kumbi za kishua kabisa Masaki the Superdome, ambayo leo utashuhudia takriban mapambano 14.
Sasa lakini wamechelewa.
Hilo ni pambano letu la pili likiwa limemalizika kati ya Emmanuel Patrick red corner dhidi ya Abdulrazak Kazumari blue corner. Kinachosubiriwa ni kuweza kupata matokeo kwa judges wote watatu, ikiletwa kutajwa kabisa na ring announcer wetu Jimmy Kabwe, moja kati pia wachambuzi wa masumbwi wa muda mrefu kweli kweli. Kumbuka main event leo, tupate pia nafasi ya kuweza kuona hizo replay.
Yeah. Kumechangamka sana, yani kupo vizuri sana. Kumechangamka Superdome, kumechangamka watu wa kutosha, watu wengi naona ndani wanaangalia burudani, kwa wanafurahia kabisa.
Yeah. Angalia mpangilio wa Emmanuel Patrick alivyokurupuka na akaambiwa atumie akili na Abdulrazak.
Safi. Amekosa mwenza, tumia akili na kweli.
Kwenye raundi ya 4 ilikuwa hii.
Ya nne hiyo, raundi ya mwisho.
Mahesabu mazuri sana Abdulrazak, alimwambia atumie akili. Jab zake zote zimeonekana hazikufika popote kwa Emmanuel Patrick.
Hazifiki.
Tayari mabondia wote wamesha kaa katika mkao wa kusubiria matokeo.
Matokeo.
Nikukumbushe tu main event katika siku ya leo katika Muay Thai ni Emmanuel Shija dhidi ya Yusuf Fundi maarufu kama Jet Li, pambano ambalo litakuwa linakutanisha mabondia wa Muay Thai ambao uzito wa kilo 76 ni middleweight kwenye Muay Thai, lakini pia main event kwenye boxing itakuwa ni Abdul Ubaya dhidi ya Fahadi Mayombwe, middleweight uzito wa kilo 76. Fahadi Mayombwe anatokea Uganda, ni askari polisi ama askari wa jeshi la polisi nchini Uganda. Abdul Ubaya akiwa raia.
Sio poa hiyo.
Alisema kwamba hakuna tofauti ya bondia raia na bondia wa jeshi lolote, liwe la polisi, liwe jeshi la wananchi, liwe jeshi la kujenga taifa.
Ila Waganda bwana wabishi sana Waganda.
Sugwe.
Waganda wabishi sana. Kwa sababu nishazoea kuzoea siku mwaka 2009. Nilimaliza, nilipoteza kwa pointi lakini Waganda nilipiga nao sana. Waganda wabishi. Wabishi sana.